Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Kabisa bana, habari ni moto moto, na kila ambacho tunakuwa tunakizungumzia hapa kuhusiana na issue ya Margaret Nduta, ambapo story imekuwa mingi. Kama unajua, watu wengi wamezusha kuhusiana na yeye kutakiwa kunyongwa, so watu wakazusha, Kenya wakasema ai, huyu dem tunamuonea huruma hata kama amefanya makosa.
Kifo ya uchungu.
Angela, nadhani umeisikia hiyo story, umeiona kwa sababu
Nimeisikia tena, nimeiona, kila siku naiona.
Kila siku na ndo story ya mjini hivi sasa inayosambaa. Okay, wewe kwa upande wako, kwa kile ambacho unakiona, kuna baadhi ya watu wana complain, wanasema kwamba ni yeye alitumwa tu mzigo, na ukisikia story ziko nyingi nyingi, yani maswali mazito ambayo hayaeleweki, kuna utata hapa. Of course yeye kakamatwa na suitcase. Lakini kwa upande mwingine nimekuta story nyingine nasema kwamba yeye alikuwa hajui ndani kuna nini. Umeona? Percentage kubwa ya watu ambao wanabeba hizo madrugs huwa hawaambiwi ndani kuna nini, especially kwa mtu ambaye hajui chochote huwa haambiwi, na hata akipeleka sehemu ile jina ambayo anapewa ya yule muhusika aliyempatia unapataga si jina yake.
Hata hawapatanangi.
Hata si jina yake ile jina unasikia sijui amepewa.
Hata kumuona umuonangi mwenye unapelekea.
So wewe kwa upande wako, kwa kile ambacho umekisikia, huyu dem kunyongwa ama sinyongwa?
Sasa mimi naweza anzia hapa. Nikuulize tu swali, ume watch documentaries za drug trafficking?
Nimeona nyingi tu, yes.
Hizo mingi. Sasa unaona mimi ukiniambia eti hakuwa anajua, hawa watu wanakuanga wamepewa clue. So ukipewa clue unakuanga umejua unaenda na nini. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Sasa alikuwa anajua kitu anafanya. Na mjiulize, na hangefaulu. Sasa hamngekuwa mnamsikia. Sasa ingekuwa milionea mwingine fulani tu huko nje.
Hii story nisikia alipewa 168K. Kenya shilling.
168K, lakini mimi sioni 168K ni kidogo.
Ni unajua kuna ile kitu kama confirmation, down payment ambayo unapewa, unaambiwa kwamba ukifikisha huu mzigo kwanza tunakuonyesha kwamba pesa zako ni hizi, tutakupatia kiasi hiki, lakini kwa sasa tunakupa kwanza kiasi hiki.
Down payment.
So ukifikisha na ukarudi na kile ambacho unachotakiwa kurudi nacho, basi wewe tunakupatia hiki na maisha yako yamechange. So wewe unaonaje?
Mi naona okay, siwezi sema hakuwa anajua, alikuwa anajua. Kitu cha kwanza alikuwa anajua kitu anafanya. Ni ile haikukuwa siku njema kwake, ilikuwa siku mbaya. Unajua unaweza kuwa umefanya hii kazi, umefanya, umefanya, alafu siku moja inakuja na kugeuka.
Inakugeuka.
Sasa siku ilikuwa mbaya kwake.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba amewahi kufanya kazi kama
Hiyo ni huwezi utajua. Sasa nikuulize, alikuwa hanajua anafanya nini? Alipanda basi mpaka Ethiopia. Ethiopia hakuna ndege za kwenda Ethiopia, ziko Nairobi ama Mombasa.
Yeah.
Ziko za kwenda direct hadi Vietnam.
Labda huo mzigo alikwenda kuuchukulia huko.
Ha, mimi na venye mimi nasikia kuchukuliwa mzigo Ethiopia, akapitaje Doha? Doha unapitaje na hiyo security?
Huko noma.
Aha, ndio hiyo alienda. Mimi naona kama hiyo mzigo alipata na huko Vietnam.
Vietnam. How? Kwa sababu ukiangalia story kama mama yake, nimesikia mama yake akisema kwamba kuna mtu anaitwa Njoroge ndiye aliyempatia hiyo suitcase, si ya kwake, ni ya Njoroge.
Na unaweza pata na nyinyi mko sure ni anaitwa Njoroge?
Mama yake, according to her mom, yeye amesema tu kwamba ni Njoroge. You understand? And then apart from that, kuna yeye ukisikia story yake anasema John. Umesikia kuhusiana na jina John?
Kuna John, kuna Liz.
Kuna Liz. Liz sasa anahusikaje? Hiyo Liz mimi sijasikia.
Bado hao ni wa kumpa bado.
Bado ni wakumpa.
Ehe.
Sasa unaona kuna ukweli hapo?
Mi sasa kuna venye naona ni uongo kwa hapo. Juu unaweza isema hivi. Huyu msichana hana passport. Unataka kuniambia hana passport cha kwanza?
Ako nayo of course, yeah.
Kama halikuwa na passport, mbona asiseme agent imempeleka?
Atapandaje ndege mpaka kumpeleka wapi? Agent inahusikaje na mambo ya drug dealers?
Sasa si hapo ndio wao mamake anasema alikuwa anaenda kazi Saudi Arabia. Hiyo si ni agent ilikuwa inampeleka?
Yeah, sasa kama alikuwa anaenda kazi Saudi Arabia na Vietnam.
Akajikuta eti passport yake imeandikwa Vietnam.
Kwa hiyo akatoka hapo kwenda Vietnam.
Aje? Akatoka hapo, unaweza niambia aje?
Kwa hiyo alifika mpaka Dubai na bado akapanda ndege tena kwenda huko, ama ilikuwaje?
Hiyo it makes sense. Ndio kuna
Ama alipanda direct from Ethiopia tu huko? Ama alipandia wapi ndege?
no, nasikia alipandia ndege Ethiopia.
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 Akapasua huko mitaa. Sasa tukumbuke kwamba alikamatwa July 2023.
Akafika akapewa suitcase. Aha, 2023.
Umeona?
Hiyo issue imeenda kimya.
Lakini ngoja.
So
Kuna kitu hapo. Mnajua kuna mahali penye alipewa alikuwa na bagi yake la nguo. Akafika huko akapewa suitcase abadilishe nguo yake kwa suitcase. Of which ama drug dealers wanabomoshanga suitcase, wanaweka na wanarudi wanashona inakaa mpya. Yeye akapewa yenyewe inaweza kuwa anajua kama hizo dawa, hizo drugs zimewekwa hapo, cause alipewa suitcase akabadilisha manguo zake. Ukinipa suitcase mpya mimi naona ni mpya, sisi sijui imebeba nini.
Cause ilikuwa tumo na ilikuwa uzito wa 2 kgs kama sikosei. Ni 2 kgs. Hizo ni nyingi.
Hizo ni mingi.
Huyo kubeba. Anyway, tumesikia baadhi ya story kwamba imepostponiwa kwamba mpaka June.
June.
Hiyo alikuwa nyongwe we
Jana.
Jana ilikuwa date 16.
Monday.
Monday 16.
Jana 8:30.
Yes. Ndo alikuwa anyongwe, lakini ikapelekwa mbele kutokana na mazungumzo. Inasemekana kwamba former President Uhuru Kenyatta
Akahusika, ikabidi sasa.
akahusika. Je, ni kweli watu wameona former president amehusika? Kwa sababu hizi ni story, ni story ambazo zinasambaa kwamba former president amehusika.
Hiyo ndio kitu ina trend, utajua lazima
Jamani, ni ukweli amehusika?
Ni ukweli amehusika.
Umejuaje? Wewe umeona simu?
Si pia mimi ni Mkenya mwenzangu.
Sasa umejuaje?
Si mimi nimeona.
Okay, tuseme hizo rumors watu wakizungumza kwa social media wakina nani hao, tunaweza tukasema kuna ukweli. Lakini hukumu yake imetolewa ambapo ni hiyo March 6
25.
25 kwamba anatakiwa kunyongwa. Means alipelekwa mahakamani.
Hizo miaka zote mbili.
Yani tuchukulie tu ya mwisho ya March 6 ambapo ndo tuweze kusema kama niweza kusema kama ndo alipatikana kwamba
Hiyo ndio siku kalamu ilivunjwa.
Ndo alipatikana kwamba ana makosa ya hizo madrugs, kwa hiyo anatakiwa kunyongwa. Sasa hizo siku zote unajua lazima hiyo kitu iwekwe kwa gazeti kwamba fulani Margaret Nduta ananyongwa hivi na hivi, ni Mkenya hivi na hivi, and then story ndio ikaanza kuvuma baada ya wazazi wake kuanza kupiga manduru kuzungumzia kitu kama hicho hapo. Sasa maswali ni mengi sana, story ni mingi sana, kila mtu anakuja na story yake. Okay, mimi kwa upande wangu naweza simuombei anyongwe. Na kitu Apewe second chance kwa sababu kila mtu percentage kubwa sana katika haya maisha watu wengi wanapitia njia zisizofaa ili kuweza kufanikiwa kubadilisha maisha.
Namwambia apewe second chance. Kubadilisha maisha yao.
Kuna wale wana make, kuna wale wana fail. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba anaweza kapewa second chance arekebishe pale alipokosea. Kama ilikuwa kweli ni mara yake ya kwanza, hatarudia. Lakini kama ni drug dealer
Na amezoea hiyo, na lazima ataendelea.
Atafanya. Kwa hiyo atashikwa. So atakaposhikwa mara ya pili, usiseme siku za mwizi ni 40.
Atashikwa tena.
So siku atakaposhikwa basi hakusikia maneno, kwa sababu kama taifa zima limeweza kumtetea na bado amerudi mpaka as they say former president ameweza kuzungumza na bado hawakusikia, basi mi nadhani itakuwa ni haki
Hakusikia maneno. Itakuwa ni sasa ni anyongwe tu sasa.
anyongwe. Lakini kwa hivi sasa mi naona angepewa second
Lakini mimi sioni hata akipewa second chance kanaweza rudi. Unaona kifo na macho na unarudi huko.
yani amekosa hivi. Nimeona akiandika kwa social media, niliona kitu fulani kimeandikwa hapo, nikajiuliza kama ni yeye ameandika ama ni mtu mwingine ameandika, ambapo yeye
Lakini unajua sasa hivi watu wanatafuta followers na likes.
ya watu wanatafuta. Anasema alikuwa amemwandikia ni barua kutoka kwa mama yake. Alikuwa ameiandika barua mrefu sana, nikisoma yote hapa itakuwa na mambo mengi, lakini yeye kimechoandikwa hapa anakiri kwamba ni yeye ni kweli amefanya.
Na mimi nikuulize swali, mko sure na Vietnam itamwachilia? Mimi sioni.
Okay, unajua kuna kelele za huku na kelele za huku. Kwa mfano wakimwachilia watu wengine pia ambao ni madrug dealers na au wanaosafirisha madawa watapiga nduru pia. Huyu umemwachilia, sisi mbona mnatunyonga?
Mimi sioni akiachiliwa.
Kuna hiyo hapo ndo utata utakujia, lakini
Labda wafanye hivi, afungwe maisha huko Vietnam na asiuliwe. Juu akiachiliwa ujue tena kuna utata mwingi sana.
Utata si ndo kama
Sasa countries zingine zitakuwa zinaanza kupiga kelele.
kwa nini?
Pia wao mtu wao aachiliwe, mtu wao akishika pia wao wanataka wana expect the same.
Yeah.
Na anyway, wacha tuseme kwamba tumuombee tu Mungu amsimamie, hiyo kesi.
Mungu ampe second chance.
Yeah, ampe second chance. Na katika hiyo uwanja pia inakuwaga na security kubwa sana.
Na alirisk maisha.
Yeah, hiyo airport ya hapo ambapo alipatikana.
Lakini unajua ukitaka kumake it na kwangu umerisk vitu vingi sana. Alikuwa amefika, huyo ni kama alifika mwisho.
Yeah, wanakwambia na hapo alikuwa angepita tu hapo, alikuwa amemeka.
Yeah, kumake na angepita tu.
Hapo ndo alikuwa amemaliza.
Hela haina shida. Unatuma zingine ukileta zingine.
Vietnam. Huko tumekuwa tukiona kina Rambo, kina Chuck Norris wakiingia huko, unaona hawaishagi wale polisi zao.
Ni kama utapata huyu msichana, mimi naona huyu msichana ni kama kuna hizi country zingine alikuwa anapenya. Ndio ufika unapewa sasa ile country yenye ni more risky, inamaanisha kuna zingine umepenya. Unaweza pata alipenya kama US, akapenya kwingine, akapenya kwingine. Sasa akamwambia sasa hii tunakutuma huko kwenye ni kubaya.
Yeah, hebu ka try kama wewe ni mnoma,
Umeshakuwa, huwezi tumwa Vietnam kama ni first timer. Hauwezi tumwa Vietnam.
Anyway, we drop your comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiza kuhusiana na Margaret Nduta. Kifo.
Kifo ya kuona.
Hivi unasikia unakufa leo.
Unakula saa 1:30 unaenda kukufa saa 2:30.
Leo. Lakini tukumbuke Saddam Hussein alifanyiwa hivyo. Akapewa vitu vizuri akala, akapewa suti akavaa, akapewa viatu vizuri na sigara.
Yeye aliagiza, yeye aliagiza.
Si ndo unaulizwa?
Yeye si aliagiza hizo.
Unaulizwa before unyongwe, unaulizwa unapenda nini? Una vile vitu vyako vyote vizuri vya mwisho mwisho unapewa kila kitu.
Wanakufanyia.
Ama kama wewe ni mtu wa madem nini, utaletewa wanaenda kuchukua ma concubine kule, unago unaambia haya mzee baba, hebu mpige kisi ya mwisho hapo.
Unaletewa. Wote. Alafu mwisho unaenda.
Anyway, be simple, be simple.